Leo sitaongea mengi sana kwa sababu kuna somo nyeti nataka tuliguse la ubongo wako. Kwa hiyo mafungu yafuatayo yaandike, utayasoma kule nyumbani. Matendo 1:8. Matendo 1:8. Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 15. Tayari? Petro wa kwanza sura ya 2 fungu lile la 9. Andika tena hiyo. Petro wa kwanza sura ya 2 fungu lile la 9. Baada ya hapo tunaingia katika somo letu muhimu. Nirudie tena haya. Ikiwa kuna mahali utaona kwamba nimekuacha katika maelezo ambayo kwa ninayatoa, basi wewe utaniambia tu hapo, mchungaji umeniacha, alafu mimi nitarudi ili niweze kukuelewesha vizuri. Siku ya jana tuliangalia maonyo matatu ya siku za mwisho, lakini leo tuna somo zuri linalosema chukua tahadhari hizi mapema. Chukua tahadhari hizi mapema, okoa ubongo wako. Nimesemaje? Nilichogundua kuhusu kanisa hili, kati ya neema ambazo Mungu amewapatia ni elimu ya afya pia. Haleluya. Niliona katika somo lile la juma la wakili ambalo lilipita, kulikuwa na somo pia la masuala ya afya ya akili. Na somo hili pia kuna masuala ya afya ya akili. Wanakazania afya ya akili. Lakini nashukuru Mungu katika ambacho nimekiona hapo, tukapata na ziada kutoka kwa watafiti mbalimbali, na leo nitazileta kwenu kwa ajili ya kuokoa ubongo wako. Angalia andiko hili ambalo tunalitumia sana. Kitabu cha Mithali sura ya 4 fungu la 23. Mithali sura ya 4 fungu la 23. Kuna maneno yafuatayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko mambo mangapi? Yote uyalindayo. Kipaumbele katika maisha ndicho kinacholeta tofauti katika maendeleo. Yaani ukiona kuna watu ambao wanaishi katika eneo moja, mwingine amefanikiwa, mwingine hajafanikiwa kimaisha, tatizo kubwa yako, sababu ziko nyingi, lakini tatizo kubwa ni kwamba kuna watu hawajui kipaumbele cha maisha. Hajui atangulize nini alafu nini kifuate. Utakapoelewa nini cha kutanguliza, nini kije baadaye, itakusaidia sana kusonga mbele katika vitu vyote kwenye maisha yako ambavyo unaweza kuvilinda sawasawa. Cha kwanza, linda sana moyo wako. Kwa haraka sana tunaposikia Biblia ikisema kuhusu moyo, tunafikiria hili nyama ambalo linadunda. Ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya hapo. Sikiliza. Moyo wa mwanadamu ambao haujaongoka ni kitu cha kutazama. Ukiangalia taarifa za habari siku hata siku, utaona wanadamu wakitenda kwa namna inayotufanya tujiulize kuhusu binadamu wao. Matendo mazuri ya upendo na wema hutokea duniani kila dakika na kila siku, lakini hakuna shaka kwamba uovu umetawala vivyo hivyo kila mahali tunapotazama. Tunapogubikwa na vita zisizokoma, ufisadi wa kisiasa na ugomvi kwa kiwango kikubwa, tunapaswa pia kukubali kwamba wakati wowote matendo ya uonevu yanapotendwa, mioyo ya kibinadamu iliyovurugwa ipo kazini. Hebu tuweke vizuri hili. Hebu piga picha. Rubani amevurugwa.
Na anaendesha ndege. Piga picha, polisi amevurugwa na ameshika silaha. Piga picha, mama amevurugwa na anapika chakula. Si anachukua tu sumu ya panya anaweka, habari inaisha. Hebu piga picha, dokta amevurugwa, anakuandikia dozi 2 mara 2, anakuandikia 2 mara 3. Ndipo utajua kama kuna kitu cha muhimu kulinda ni nini? Moyo wako. Sasa kuna debate kubwa ambayo sitaki kuileta kwenu, ambayo ipo kwenye hoja ya moyo. Wanatheolojia wanabishana, huwa msije mkashangaa sana, tumetrainiwa au tumefundishwa kujenga hoja. Kuna taaluma mbili tu zina na watu wanaosoma. Ndio sababu wanasheria kitu kidogo lakini kitaandikiwa sentensi 9. Lakini kadogo tu hivi. Yaani wala kusema tu amemkabidhi shamba. Yaani namna rahisi namna hiyo. Lakini angalia mkataba utakavyoandikwa. Nikiwa na akili timamu bila kushurutishwa. Ni kwa sababu mwanasheria anakuambia unapoingia kwenye kesi yoyote, tuko naye hapa ndugu Butoto, unatakiwa usimame pande mbili, upande wa wewe na upande wa mpinzani wako, ili uzijue hoja zake mapema kabla hajaziibua na utajibuje. Ndio maana wana mgogoro wa nikiwa na akili timamu, kwa sababu wanajua mwenzake anaweza akaibua kwamba wakati anaandika alikuwa hana akili timamu, ili ambane, mbona ameandika kabisa. Ukija kwenye theolojia, haya madhehebu yote ambayo umekuta ameibuka kwenye Ukristo, yote unaweza kuyaona ni mgogoro sio wa washiriki, ni mgogoro wa wasomi wa theolojia, ndio ambao wanakuja kubishana na kupingana. Na kwa sababu ana ushawishi, anapata kundi moja ambalo analishawishi, wakishaaminiana wanatengeneza dhehebu lao. Nimeona kanisa moja limeandikwa huko, kanisa la Mungu Baba la kweli. Sasa unajiuliza, nani ameliita hivyo? Ni mtu ndiye ameamua kuliita hivyo. Bado sina majibu. Makanisa mengi yanayoibuka sasa hivi huku kwetu Afrika, yani mengi ya madogo madogo, yana majina ya Kiingereza. Hujanielewa. Tabernacle Church, Full Gospel, Assemblies of God. Yani Kiswahili, yani ina maana kwamba ukipata mafunuo ya dhehebu, huwa Roho Mtakatifu hafunui Kiswahili, anafunua Kiingereza. Hapo ndipo sielewi. Lakini ni mgogoro wa theolojia. Wanabishana. Na ubishi wa kitheolojia sikushauri wewe muumini wa kawaida uingilie. Wewe baki tu na vile vitu vikubwa vya wokovu. Moja, naokolewa kupitia Yesu Kristo, mwisho wa kunukuu. Haleluya. Haya maubishi mengine yatakupeleka mbali, maana wanabishana sasa hivi. Kuna hoja ya kwamba unapoomba upige magoti au usimame. Ombi gani linasikika? Je, ukiwa umelala ombi lako linaweza kusikika au haliwezi kusikiwa? Hizo ni hoja za kithiolojia. Wanakuuliza, je, unapohitaji kumwomba Mungu na upo kitandani na umevaa night dress, uamke uvae nguo nzuri upendeze ndipo ufanye maombi au muabudu Mungu na night dress? Yaani utakuta wanabishana, kila mmoja analeta hoja yake. Huko usiingie. Neno moyo hapa wanabishania kwamba neno moyo linamaanisha, wengine ni hii kabisa nyama, lakini wengine wanasema hapana, inamaanisha akili. Lakini mimi ukiniuliza, mchungaji unasemaje? Mimi nasema inamaanisha vyote viwili. Utaniuliza kwa nini? Na mimi zamani niliamini inamaanisha kitu kimoja tu. Moyo nilimaanisha akili kwenye ubongo katika Biblia. Lakini tafiti za miaka ya 90 zimekuja na kitu cha ajabu sana. Wanasema hivi, wamegundua moyo huu hapa unatuma frequency nyingi kwenda kwenye ubongo kuliko ubongo unavyotuma kwenda kwenye moyo. Wakafikia hitimisho wakasema ni kana kwamba moyo huu una akili au ubongo wa kwake wenyewe, na kuna baadhi ya memory, kumbukumbu wamezigundua zinatunzwa hapa.
Na kati ya vitu ambavyo wanasayansi wamegundua, unajua kuambia kwamba tumegundua, utafiti umeonyesha hivi, ni zoezi limechukua miaka mingi, lakini kitu ambacho walithibitisha theory ya kwamba hii ina ukweli. Biblia ikisema linda sana moyo, haikumaanisha sehemu moja. Wenzetu wa kale walikuwa na akili nyingi kuliko sisi. Walifanya kitu ambacho wanakiita heart transplant, kitu kama hicho. Wakamchukua mtu mmoja ambaye aliamua kudonate moyo wake atakapokufa. Wataalamu hawa wa afya wanajua kwamba kuna watu ambao wanaandika wosia kwamba anapokufa viungo vyake vitumike kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo kilichoshangaza ni hiki: ulichukuliwa moyo wa mtu mwingine ukapandikizwa kwa mtu mwingine ambaye alikuwa anakaribia kufa, na ikafanikiwa vizuri kabisa. Na wakaendelea kumonita, kumfuatilia mtu aliyepewa huu moyo mwingine wa mtu mwingine, wakaendelea kufuatilia kwa muda maisha yake yanaendeleaje, maana ni tafiti hizo. Kitu ambacho kiliwashangaza ni hiki. Siku moja ni nchini Marekani, kama sijakosea ni katika eneo la California kama sijakosea. Akawa anapita eneo moja, akamwambia, ni kijana mdogo, akamwambia mama yake, nahitaji kwenda kuchukua baga hapo. Mama akamwambia, tangu lini unakula baga wewe? Anasema ninapenda baga na nimemiss baga na hapo najua baga ilipo. Ikabidi wampeleke, lakini kufika pale walishangaa mambo yafuatayo. Alivyoelezea lile duka lilivyo au ile supermarket ilivyo ni exactly vile vile alivyoelezea. Wakamuuliza, uliwahi kuja hapa? Akasema hapana, ila inakuja tu kumbukumbu ndani mwangu. Walivyofuatilia mmiliki wa moyo aliyekufa kwenye familia yake, ni eneo lake ambalo alikuwa ananunua baga. Mshike mkono jirani yako, mwambie linda sana moyo wako. Kwa hiyo watafiti wakaanza kusema ni kweli kile ambacho Biblia inasema, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na kweli Biblia kuna mahali ukisoma imetofautisha vitu vitatu. Imetofautisha akili, ikatofautisha roho, ikatofautisha moyo. Imetofautisha kabisa. Hasa hapa kwa leo tuongelee vitu viwili. Tuongelee ubongo wetu ambao ndio lengo la somo la siku hii ya leo. Iko hivi, ukiona mtu anaendesha gari ni kwa sababu ya brain, ubongo uko vizuri. Ubongo wetu una vipengele vingi sana. Ni mkusanyiko wa vitu vingi, na naposema tunza ubongo wako sitakwambia kitu kimoja, nitakwambia vitu vingi vya kutunza, lakini zingatia yafuatayo. Kuna sehemu ambayo inaitwa conscious, haionekani kwa macho. Naongelea akili, siongelei ubongo. Akili inakaa ndani ya ubongo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Haya, kuna tofauti kati ya ubongo na akili. Ni vitu viwili. Unaweza ukawa na ubongo lakini huna akili. Na sio kila mwenye ubongo ana akili. Hiyo imekaa akilini sasa. Ni vitu viwili tofauti kabisa, usije ukavichanganya kwenye kapu moja. Ubongo ni kama smartphone au kompyuta. Huo ndio ubongo. Lakini vitu ambavyo utaviweka kwenye kompyuta yako ndio akili. Tunaanza kuelewana sasa. Ubongo ni tangible, unagusika. Akili haigusiki. Tunasema ni functional. Yenyewe utaiona katika utendaji wake wa kazi. Biblia yako ambayo umeweka kwenye simu janja yako, huwezi kuichomoa karatasi yake ukachana. Lakini unaweza ukaisoma pale ndani kwenye simu yako, ni soft. Na akili ni soft, lakini ubongo ni hard. Unaweza ukaugusa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kama simu yako ina memory ndogo, itabeba vitu vichache. Iko sawa sawa? Kama ubongo wako una memory kidogo, utabeba vitu vichache. Huwa tuna tabia fulani wakati tunasoma tulikuwa tunapenda kutaniana sana. Ukijaribu kuelezea mtu anapata shida kuelewa, huwa tunasema RAM iko chini. Huyu RAM yake iko chini. Rudieni rudieni sana, huenda ataelewa. Sasa ni vitu gani ambavyo Biblia inasema hasa kuhusu ubongo wako? Namba 1, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Yeremia 17:9 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Unaweza ukamwona mtu kama anatabasamu lakini kumbe amenuna. Unaweza ukamwona mtu kama vile anakupenda, kumbe ana chuki na wewe ndani ya moyo. Kwa moyo umeficha vitu vingi ndani yake, una ugonjwa wa kufisha. Lakini sikiliza, kwenye kile kitabu cha Mind, Character and Personality, book 1 ukurasa 72, Nimekuwa nikikisema hiki kitabu sana na nimesema kila mtu ambaye anapenda kulinda ubongo wake na akili yake vizuri, soma kitabu hiki. Na ninaamini kwamba kiwanda chetu cha Ufunuo huenda kuna wakati watafasiri kwa lugha ya Kiswahili kitabu hiki. Ukurasa 72 anasema, akili humtawala mwanadamu. Matendo yetu yote mema au mabaya, chanzo chake ni katika akili. Ni akili ndio inayomwabudu Mungu na kutuunganisha na viumbe wa kimbingu. Akili muhimu sana. Sitaki kuongelea frequency ambazo tumeumbwa nazo, tunazalisha. Hapo ulipo unazalisha frequency, hapo ulipo. Kama vile hii microphone nilivyoishikilia inazalisha frequency ambayo inakwenda kwenye receiver kule. Alafu hiyo receiver ndio inatupelekea huku kwenye maspika na tunasikia. Hii kinachotoka hapa ni frequency. Kama kule ni 23.3 megahertz na huku lazima iwe 23.3 megahertz ili iweze kumatch. Na akili yako inazalisha frequency hivyo hivyo. Una ubongo sio wa kawaida. Ndiyo sababu ukiwa umetulia namna hii, akaja mtu taratibu akasimama hapo nyuma yako akiwa ananyata, utajikuta automatic. Maana kuna frequency inakwambia kuna kitu kiko nyuma yako. Umewahi kugundua kwamba ukiwa kwa watu wengi alafu watu wakakusema, watu wawili tu wakaanza kusema, macho yako yanaweza akawaelekea pale. Frequency. Hizi frequency kama nilivyowaambia, sitaenda kwa kina, nakwambia tu vile ambavyo vitakusaidia. Usipende kusema matatizo. Usipende kujadili shida zako. Unaposema matatizo unavuta matatizo. Frequency inakwenda kuyatafuta. Kwa hiyo zile lugha za kusema mimi sijui na balaa gani, balaa linatafutwa na frequency. Yaani ile frequency ya balaa inatafuta mabalaa yalipo, mletee. Sasa mtu anasema mbona mimi kama nina mikosi, mbona kila siku mambo yangu hayaendi? Na mimi nakuuliza, kipi unasema na kipi umekijaza hapa, kipi umejaza hapa? Tunapoongelea akili tunaongelea ule uwezo wa kureason, uwezo ule wa kufikiri. Tunapoongelea moyo tunaongelea hisia. Ngoja niwaambieni tu mfano wa haraka haraka hapa, wote watu wazima mlioko hapa. Unapoumizwa kimapenzi unashika hapa. Huyu baba ameniumiza jamani. Ndio mnasemaga hivyo? Ni kwa sababu hicho kitu ambacho kinaitwa kupenda kiko hapa. Hakiko wapi? Ndio nikiongea na vijana nawaambia vijana, unapompenda msichana au mvulana, hakikisha unaunganisha vitu vingapi? Akili na ukienda na hii peke yake huwa haireason. Yenyewe inaenda na mhemko tu, ni mhemko tu, nimependa. Unaambia atakuua huyo huyo. Kwa sababu huyu hapa huwa haoni mabaya kwa haraka. Ila naye akiumizwa ni mtaalamu wa kulalamika. Nimeumizwa kabisa. Kwani hukuona alikuja vizuri? Hukutumia nini? Akili. Sasa kuna vitu vifuatavyo uviepuke kwenye maisha ili uwe na ubongo mzuri. Mambo yafuatayo. Wale ambao wananifuatilia kwenye mtandao, mengine nilizungumza wakati niko kwenye juma la uwakili kule Dodoma, kwa hiyo tutafanya marudio, lakini nitaongezea research za ziada. Chuo Kikuu cha Harvard ni kati ya vyuo ambavyo ninavikubali katika tafiti mbalimbali. Wamegundua mambo yafuatayo ambayo ni hatari kwa ajili ya ubongo wako. Namba 1 ni kukaa kwa muda mrefu. Nilisema kwenye mimbari hii, kukaa kwa muda mrefu kunaathiri ubongo, lakini pia kunazeesha. Usipende kukaa muda mrefu. Wale watu ambao mnafanya kazi ofisini, usipende kukaa muda mrefu. Nikiwa pale Dodoma Kati nilisoma tafiti nyingine nikamwambia angalau kila baada ya lisali moja simama, tembea tembea kidogo, fanya vitu ambavyo vinafaa. Wale ambao wanaweza kama mimi ninachokifanya, kwa sababu na mimi nafanya kazi ofisini kama wewe, ninachofanya ni kwamba nimeseti saa yangu au wakati mwingine simu, lakini mara nyingi napenda saa, ndio ninaiseti. Kwa kila baada ya lisali moja ina monitor blood flow, mtiririko wa damu kwenye mwili wangu na mapigo ya moyo. Kwa hiyo najua hapa nimekaa muda mrefu, ina vibrate.
Inaniambia simama, na ninasimama, naanza kufanya mazoezi, najinyosha au natembea tembea kidogo, nikirudi kwenye hali ya kawaida, mapigo ya moyo yanapiga vizuri, na maana mtiririko wa damu umeshakuwa mzuri sana, narudi naendelea na kazi. Kukaa kwa muda mrefu ni hatari. Leo hii wale ambao wanafanya kazi ya usekretari, wanaofanya kazi za ualimu, kusahisha mitihani, wale ambao wako maofisini, baada ya muda wanapata mgogoro wa pingili za mgongo. Na kati ya vitu ambavyo ni gharama kubwa kutibu, pingili za mgongo. Lakini chenye gharama kubwa zaidi kuliko vyote, ubongo. Kwa hiyo hakikisha unatembea tembea angalau usikae sana. Lakini watu wa Harvard katika research yao ambao kuisoma mbele yenu siku hii ya leo, wanasema mambo yafuatayo. Kwanza wanasema kitendo cha kukaa kwa muda mrefu kimehusianishwa na madhara katika sehemu yetu ya ubongo inayoweka kumbukumbu. Kwa hiyo ukijikuta umeanza kupoteza kumbukumbu sana, huenda wewe ni kati ya watu ambao wanakaa muda mrefu. Jamani, hebu nikumbushe kidogo na mimi. Mnakumbuka niliwapa assessment ya kujikagua ubongo wako kuhusu kumbukumbu kwamba umeingia kwenye mgogoro au hujaingia? Au niwakumbushe yale maswali. Namba 1, je, umewahi kuingia chumbani kwako ukienda kuchukua kitu lakini ukasahau ulifuata nini? Yaani ile unaingia tu pale hivi. Na tunatumiaga design hii labda kama wewe. Ni kwa sababu tuna kadubwasha ka memory kako ndani hapa. Kwa hiyo, yani Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu. Hujasoma biology na hujui, lakini automatic ubongo wako unakuambia kako hapo. Kama vile ukachokonoe hivi. Au umewahi kumpigia mtu simu alafu umesahau unataka kumwambia kitu gani? Na umepiga simu kabisa, anambia bwana hujambo, sijambo. Za siku nzuri. Hata nilichotaka kukuambia kimepotea. Hiyo ni dalili ya hatari, chukua tahadhari. Haleluya. Na nyingine ni kukumbuka story lakini unasahau jina. Mfano, bwana yule jamaa alikuja kabisa mpaka pale na akatueleza haya mambo jinsi alivyo, na mimi namwamini. Ni nani? Si nani huyu? Huyu. Alafu kuna hii lugha tunasemaga, jina linakuja linatoka. Sasa linakuja linatoka, si ulikamate hapo hapo libaki. Hizo ni dalili za nini jamani? Za hatari. Anza kuchukua tahadhari. Nikasema nyingine ya kujiasesi mwenyewe ni hii: ukijikuta unakasirika bila sababu, yaani unatafuta kitu cha maana, hivi nini kimeniudhi? Unakuta tu una hasira tu, ni kitu gani cha maana? Hakuna. Ni ubongo. Yaani ina maana kuna sehemu yetu ya ubongo kweli inahusika na hasira na inatakiwa tuwe nayo ili kujitetea wakati wa matatizo, tumeumbwa nayo. Lakini kwa sababu umeathiri ubongo wako, ile nerve imeguswa ya hasira wakati sio wakati wa hasira. Kwa hiyo unaona imeguswa pale, una hasira na sababu hakuna. Nyingine ya kujiasesi ili uweze kujua kwamba tayari umekuwa na shida ni kukasirishwa na vitu ambavyo kiukweli havijakukasirisha. Hujanielewa? Yaani aliyekutibua ni mme wako, ila unapiga mawe kuku na mateke. Hichi kikuku nacho kiondoke hapa, nimevurugwa mimi. Sasa kuku wa watu wanahusika nini? Yaani ina maana ule uwezo wa kuweka tofauti kati ya nani aliyekuudhi, nani hahusiki. Amekuudhi baba yao lakini au mama yao, lakini unavuruga watoto. Mkalale, sitaki kelele. Hata vitoto vya watu vinajiuliza, tumekosa nini? Unajua, wakati nasoma psychology, mimi sikusomea katika vyuo vya kanisa masters. Niliamua kusoma secular kabisa kabisa kabisa, kwa sababu nataka nipate flavor nyingine kabisa. Nilisikia kuogopa nilivyoona kwamba tunaishi na wagonjwa wa akili wengi wasiojijua.
Kabisa, wengi wengi wengi, lakini hawaelewi kinachoendelea. Kwa usipende kukaa sana muda mrefu. Wafanyakazi wa ofisini ni wahanga katika hili. Namba mbili, kukaa bila kukutana na watu. Nimesemaje? Hapa ndipo ibada inakuwa muhimu. Habari ya kuja kanisani inakuwa muhimu. Kukaa bila kukutana na watu. Hii ni tafiti ya mwaka wa 2021 kwenye gazeti moja linaitwa The Journal of Gerontology. Walikuja kugundua mambo yafuatayo. Wanasema mtu ambaye anapenda kukaa peke yake, hataki kujichanganya na watu, kuna sehemu ya bongo wetu ambayo tunaita ni gray matter, ambayo ni kama layer fulani ambayo kwenye ubongo wetu inaitwa gray matter. Wanasema kila waliomwangalia mtu ambaye hapendi kujichanganya, ile gray matter ilikuwa inapungua, inapungua, inapungua. Na kila inavyopungua, huyu mtu anajisababishia matatizo mengi sana, mojawapo ikiwa ni kupoteza kumbukumbu, lakini pia kuwa mkali, na inamletea kansa, inaleta mpaka wamesema kwamba inahusiana na ugonjwa wa kisukari pia, vitu kama hivyo. Unajua wakati watafiti wanasema hii ni Julai 2021, wakati naisoma hii nikasema laiti wangeli soma Biblia. Maana Biblia ina kila kitu ambacho sayansi inakisema leo. Kati ya vitu ambavyo vilinirahisishia sana wakati nafanya hizi kozi ni kwa sababu kila ukimaliza kozi yoyote katika kile chuo wanakuambia andika kitu kinaitwa contextual project. Yaani unaandika kwamba hii kozi baada ya kuimaliza kwenye mazingira ya kazi yako wewe inakwenda kukusaidia kitu gani. Kwa kila nilipokuwa naandika contextual project nilikuwa nahusianisha na Biblia. Maana nilikuwa naona vitu vingi vipo kwenye Biblia tayari. Kwa mfano, hii ambayo tunasema kitendo cha kukaa bila kukutana na watu kinaathiri ubongo, kipo kwenye Biblia. Msiache kukusanyika kila itwapo leo. Una habari Mithali pia inasema ajitengae na wenzake ni kwa uangamivu wake. Sayansi inakuja kugundua leo 2021 alisema tumegundua watu wanaokaa mbali na wenzao gray matter inapungua. Waje naambia soma Mithali, ilisema miaka mingi iliyopita. Na mimi nawaambieni vijana, acha kusoma novo, soma Biblia. Vijana wameshawishiwa na novo za mapenzi, anakuambia hasa kwenye Biblia nitaona wapi mambo ya mapenzi? Nenda kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kinakufundisha kila kitu. Achana na novo, novo haikusaidii. Biblia itakupa hekima. Biblia itakupa badiliko la kitabia. Haleluya. Kitabu bora kuliko vyote duniani, Biblia. Bwana mmoja juzi ananipigia simu kule Tarime, akaniambia pastor, nina swali. Nimeibiwa Biblia na lesoni. Sasa nimejisikia vibaya. Nikamwambia shukuru Mungu. Acha iende kabisa. Mnanisikiliza, wengine mko mtandaoni, wengine mko hapa. Ukitoka hapa nenda ka Google kitabu kinachoongoza kwa kuibwa duniani. Nenda ka Google, ni Biblia. Na ndio kinasema usiibe. Alafu ndo kinaongoza. Nenda ka Google uone. Ndugu zangu, msione nasema haya, nataka kila mmoja aipende Biblia. Nakosa lugha nzuri tamu, lakini nasema fall in love with the Bible. Yani iwe ndiye mpenzi wako. Kila unapokuwa kuwa nayo. Ukisikia stress, fungua Biblia. Kama wewe ni mwanasaikolojia, Biblia ina methods, therapy zote za psychology ziko humo ndani kwenye Biblia. Kila kitu kipo. Haleluya. Haleluya. Kuna method moja katika saikolojia tunapotatua migogoro watu wenye misongo na shida nyingi tunaita cognitive therapy, ambayo hii inamsaidia mteja kubadilisha mtazamo. Ipo kwenye Biblia. Mfanywe upya akili zenu. Siko hapo jamani. Kuna nyingine ambayo inaitwa positive thinking, nitawaambieni leo. Ipo kwenye Biblia. Yoyote yaliyo mema, ikiwemo wema wowote, ikiwemo sifa yoyote, yatafakarini. Sasa kitabu gani ambayo biology iko humo? Iko humo. Kila kitu utakuta, mpaka agriculture. Wanaosoma SUA Torati imekataza kupanda mazao mengi kwenye shamba hili moja. Unataka nini? Ipo kwenye Biblia. Hakikisha kwamba unajichanganya na watu, usipende kukaa peke yako. Namba 3 nimeisema pia hapa sana, ambayo na mimi pia nipo kwenye matengenezo ya afya kuishughulikia hiyo namba 3. Pata usingizi wa kutosha na mzuri. Nimesemaje? Sasa hapa ndipo kuna mgogoro. Najua wengi ni wahanga na wengine tuliathirika wakati huo, wakati nasoma sana na kufanya ma research usiku ndo mtandao umetulia, kwa hiyo ubongo ukatuni. Ubongo wetu una tabia kuweka saa ya kulala. Hiyo ndio shida yake. Kwa hiyo unakuta ule muda umepita bado imeweka pale pale, lakini kulala ni muhimu sana sana. Hakikisha unalala angalau masaa 7. Nimewaambieni ukizidi sana 8 usizidishe. Ukizidisha tena unazaa ugonjwa mwingine. Lakini usingizi mzuri, nikisema mzuri namaanisha hivi. Kuna watu ambao wanalala usingizi wa mangamungamu. Yaani unalala huu unaota unakimbizwa. Yaani huo usingizi hauwi mtamu kwa sababu mara umeenda huku mara kuna hiki kimetokea, au joto linakuwa ni kali sana. Watu wa Dar es Salaam hao unapata shida. Eneo zuri sana kwa usingizi mzuri kabisa ni Iringa, kule Upareni, kule milimani kwetu kule unalala vizuri kabisa. Nenda huku Tarime kule unalala vizuri kabisa. Maeneo yale yako safi kwa habari ya kulala. Ukienda Dar es Salaam utapata tabu. Unalala ule wa mangamngamu, yani hakuna raha yake. Lakini hakikisha ya kwamba unaachana na kitu kinachoitwa chakula mapema iwezekanavyo. Kwa ushauri wangu mimi naachana na chakula saa 11. Kama nina tabu sana basi saa 1, lakini mara nyingi saa 11. Hii habari ya kuhesabu boriti achana nayo, ni psychological. Sio kitu halisi kile, ni psychological. Lakini saa 11 hakikisha umekula uko vizuri. Mpaka unapanda kitandani mwili wako uko vizuri, utaota ndoto nzuri za mbinguni na malaika. Unagonga chakula saa 4. Hey, saa 3. Mwingine anakuambia mimi sina tabu, hata saa 6 ukiniamsha nakula tu. Ni sifa hiyo nayo. Moja ya sababu ya ndoto mbaya ni chakula ulichokula. Usituletee maono hapa. Lazima tukuulize umekula nini, ulikuwa unaangalia movie gani, ulikuwa unasoma vitabu gani. Sasa wewe kweli na akili yako timamu kabisa, umechukua karanga mbichi chache, ukachukua muhogo wa kuchoma na parachichi, ukachanganya na mtindi. Alafu kesho unaamka unasema tunaishi siku za mwisho. Vipi? Nimeota moto wa jehanamu. Hapana, hapana. Msongo uliopitiliza. Epuka msongo uliopitiliza. Msongo uliopitiliza. Ni kawaida kuwa na msongo, hiyo stress ni kawaida. Na kama huna stress, una shida ya akili pia. Umenisikia? Yaani kama huna stress ni dalili kwamba una shida ya nini? Yaani mtu mwenye akili lazima awe na nini? Na stress lazima. Yaani hata mimi nilikuwa na msongo, kuna msongo mzuri na msongo mbaya. Nikiangalia saa 11:30 imekaribia, mbona bado nimechelewa, niko barabarani. Huu ni msongo mzuri. Lakini ule msongo ambao unapitiliza kwa mujibu wa Biblia, hautakiwi kuwa na msongo hadi jua likizama. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na hasira yako wapi? Sasa msongo ni vitu ambavyo vinakusumbua. Unaweza kusema sasa mchungaji, nitafanyaje na ndio maisha yetu? Ni kweli ndio maisha yetu. Kuna misongo mingi sana. Ada za watoto, pango la nyumba, afya, migogoro ya ndoa, migogoro kazini, vitu kama hivyo, vikoba, jamani, marejesho, si unaelewa eh?
Yaani ukiona pikipiki tu inakuja nyumbani kwako, hata kama ni mtu amekuja kukusalimia unahisi ndio wamekuja. Hako ni ka stress. Sasa lazima uviepuke. Utaepukaje? Kuna vitu huwezi, lakini kuna vitu kadhaa ngoja niviweke tu kwa haraka haraka ili tuweze kuokoa muda wetu. Namba 1, usijisumbue vitu ambavyo huviwezi. Nimesemaje? Mtu amekufa, utamfufua? Utamfufua? Hakuna. Usijisumbue. Lakini hakikisha unatumia muda mwingi kuomba. Fanya maombi kwa bidii, yatakusaidia kuondoa stress. Haleluya. Niende kwa haraka kabla hatujatoka hapa, nigusie vitu gani vya kufanya ili tuingie pia kwenye maombi. Ninakimbizana na kupunguza punguza huu muda. Namba 1, kula vyakula halisi. Nimesemaje? Achana na vyakula vya viwandani. Achana navyo. Kula vyakula halisi. Jamani, kama bado unatumia, japo nashauri upunguze carbohydrates, vyakula vya wanga vipunguze kwa jinsi unavyoweza, lakini kama bado unatumia vyakula vya wanga, achana na vyakula ambavyo vimekobolewa. Havitakusaidia. Vinakuongezea matatizo. Japokuwa kuna wakati, sikiliza vizuri hapa, kuna wakati kukoboa ni bora. Nimesema kuna wakati, najua hapo mtu atanitazama, hii wakati gani? Kuna wakati mwingine hayo mahindi yana sumu, hawajaosha vizuri. Kwa hiyo unakuta kwenye kuosha ndio kuondoa sumu. Lakini jitahidini mpande mahindi yenu wenyewe. Ili uweze kutunza mwenyewe inavyotakiwa. Kula vyakula halisi. Pendelea matunda zaidi kuliko juice. Nimesemaje? Alafu penda mboga zenye rangi mbalimbali. Natoa mfano tu kwa haraka haraka. Wanaume wote mlioko hapa, kuna kitu fulani kinaitwa beetroot. Kama ukiweza kula angalau mara kwa mara ni nzuri sana. Nzuri sana. Inaongeza mtiririko wa damu kwenye moyo, inaongeza aina ya madini mbalimbali. Kwa mama pia ni nzuri sana kwa sababu ya, simenielewa? Ni nzuri sana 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 beetroot. Kwa hiyo kula matunda yenye rangi mbalimbali, usipendelee aina moja. Mimi nina theory yangu, ukipenda unaweza ukaichukua, kwamba kila msimu wa matunda ukifika na kula matunda ya msimu huo kwa uhakika. Niliwaambia habari ya hizi berries, blackberry, blueberry, kula unavyoweza. Punguza kiwango cha wanga kama nilivyowaambieni, mikate na vitu kama hivyo achana navyo. Kula mafuta ya ubongo. Nimesemaje? Nataja tu kwa haraka haraka. Olive oil ni mafuta ya ubongo, mafuta ya parachichi ni mafuta ya ubongo, omega 3 yani mafuta ya samaki. Kwa wale ambao hawali nyama unaweza ukatumia chia seed, ina hiyo omega 3 kwa wingi pia, kiwango ambacho kinahitajika, vitu kama hivyo. Kula nuts, hizi mbegu mbegu kama walnut. Ukienda supermarket ukiangalia walnut inafanana na ubongo kabisa. Pendelea zaidi kula hizi mbegu za maboga, korosho kwa wingi. Katika watu ambao wanakula korosho mimi ni mmoja wao. Yaani haipiti siku. Na kama nikizikosa huko ninakosafiri mara nyingi nanunua na beba. Naenda nazo, ni vizuri sana. Lakini pia kwa sisi ambao tumeanza kuwa watu wazima, sio watoto, watu wazima kama sisi, hakikisha unapata protini ya kutosha. Chana na haya mambo ya kuambia usitumie protini. Hizo ni research za zamani zimeprove failure. Protini ni muhimu sana kwa ajili yako, na inaaminika kwamba tunahitajika haraka ni gramu kama 30 ya protini kila siku. Sasa mimi protini yangu naipata wapi? Nikutajie kwa haraka haraka vitu ambavyo napendelea kupata protini ili kama unaweza na ukavitumie pia. Kuna kitu kinaitwa cauliflower, nilikitaja hapa. Ni kama ua jeupe hivi lakini ni mboga, ina protini ya kutosha. Kuna broccoli ina protini ya kutosha kabisa.
Unaweza ukaitumia hiyo. Hiyo nazipa kipaumbele. Maharage yana protini pia, japo sio nyingi sana, lakini angalau yana protini. Tumia maharage yenye rangi mbalimbali, usikariri aina moja ya rangi, hapana. Punguza. Ni kweli soya ina protini nyingi, lakini ninawashauri watu kuwa makini na soya. Mbona mmeshtuka? Situishie hapa. Jamani, Sabato sasa. Sasa hivi saa ngapi? Basi dakika 5 tu tunamaliza. Au ikienda sana 10. Soya nyingi ambazo tunazipata sasa hivi zina kitu kinaitwa GMO. Yaani ni GMO, ni genetically modified, ni mbegu zilizotengenezwa kwa mfumo wa GMO. Wanafahamu hao wataalamu. Vinasaba kama vinachanganywa ili kupata zao bora zaidi wanavyoita. Kwa unakuta zile soya zinakuwa ni kubwa, na ukisoma tafiti nyingi zimethibitisha ya kwamba zinapelekea uzalishwaji wa homoni ya estrogeni kwa wingi, ambayo estrogen ni homoni ambayo inapatikana kwa wanawake sana. Sisi pia tunayo, lakini kwetu inatakiwa iwe kidogo kidogo. Sisi inatakiwa tuwe na homoni ya testosterone iwe kubwa zaidi kwetu sisi wanaume, lakini wanawake wanatakiwa estrogen ndio iwe kubwa zaidi. Kwa tunazo zote, ila zinatofautiana. Kwa hiyo mwanaume anapotumia zaidi soya anaongeza estrogen, na moja ya dalili ya kwamba mtoto wa kiume ameathiriwa na estrogen huenda kutokea kwa wazazi wake walikuwa wanatumia sana hivyo vitu, au kwake yeye mwenyewe, wanakuwa na matiti makubwa kama ya kike. Ni mojawapo ya athari hiyo. Sasa automatic ikizidi estrogen, testosterone inafanya nini? Inashuka. Na testosterone ikishuka, mwanaume hajisikii kuwa na ujasiri wake tena, unapotea. Kwa hiyo ni vizuri kupunguza kwa kadri unavyoweza. Lakini kwa wale ambao wana, ukisoma nafikiri kesho Mungu akinijalia naweza nikawaletea ile dondoo ya Ellen White kuhusu mayai. Najua kuna watu ambao wanasema mayai yamekatazwa na roho ya unabii. Nenda kasome vizuri. Kuna wakati utafika tutaacha kutumia mayai completely kwa sababu ya mazingira. Automatic kuna saa itabidi tuyaache. Lakini Ellen White anaweka bayana kabisa kwa wale ambao wanao kuku ambao wanawafuga wa kienyeji, ambao wanawaachilia wanakwenda kula wenyewe, anasema mayai hayo ni salama. Nina ushahidi wa dondoo sio moja. Na mimi napata protein kutokea kwa mayai ambao tunayaita ni free range. Sio wale kuku ambao wanatunzwa ndani wanakula, hata kama ni wa kienyeji, lakini unawatunza ndani, kuna vitu. Ndio maana bado ukiniuliza ni maeneo gani unafurahia sana, Dodoma imekuwa sehemu ya maisha yangu ambayo is the best place to be mpaka leo, kwa sababu hapa tunapata mayai kutoka Singida, tunapata kutoka vijijini huko ambayo kuku wanakula wenyewe. Kuna staili nyingine ambayo imeibuka, siwezi kuisemea sana kwa sababu haijafanyiwa tafiti kisayansi, lakini imeonekana kuku wanaolishwa mlonge sana wanakuwa na kiini cha njano kingi, yani chenye rangi ya njano sana kuliko wale wengine. Kwa hiyo ni viashiria vya uwepo wa madini mazuri, hasa yale ambayo tunayapenda kwa ajili ya macho. Kwa hiyo protini ya kwanza ambayo tunaishauri ni protini ya mimea, namba 1. Alafu unapokuja protini ya wanyama, kama huwezi kupata za mimea, jiridhishe ya kwamba kweli wanafugwa katika mazingira yaliyo mazuri. Naomba nifunge hapa ili nisije nikaendelea na mengine, nitajaribiwa kusoma notes nyingine. Nifungue wangu ambacho nilikiona ni hiki kuhusu maharage. Maharage yana carbohydrate pia nyingi. Kwa hiyo kama una mpango wa kupunguza uzito ukajidai unatumia maharage, umechemsha, itakuongezea uzito tu kama kawaida. Na kwa watu ambao wanaugua kisukari ni vizuri kuwa makini unapotumia maharage, tumia kwa kiwango kidogo, lakini cheki sukari yako mara kwa mara. Lakini pia nikagundua kwamba tunakuwa na tabia ya kula aina moja ya maharage, kitu ambacho sio sawa sawa, kwa sababu utagundua kwamba maharage unaweza ukashangaa kuna vitamini iko hapa kwenye rangi fulani, lakini rangi nyingine haipo. Kwa hiyo ni vizuri kuchanganya mara kwa mara. Changanya maharage aina nyingi, pendelea hizi kunde. Jamii ya mikunde ichanganye kwa ujumla wake, njegere, changanya vyote hivyo kwa pamoja. Lakini ambao nalisema sina uhakika, itabidi nilisome na mimi nione kama kuna tafiti kama hiyo. Asante. Na hofu pia, kwa nini nimekuambia straight hivi, kuna redio mbao.
na zinajua kuelezea vitu, nafikiri kuna utafiti wa kutosha. Kwa mfano, hata madaktari waliokaa hapa ambao wananisikiliza atakwambia kwamba tumia yai moja kwa wiki, kwa sababu katika vyuo walifundishwa kwamba inaongeza cholesterol. Jinsi palivyo na dogma kwenye dini, imani ambayo haina utafiti, ndivyo kuna dogma kwenye udaktari. Alifundishwa darasani, hakwenda kufanya utafiti mwenyewe. Yaani ingekuwa mayai yanaua, nisingekuwa hapa leo. Yaani ningekuwa huenda tumbo lingekuwa wapi? Maana mimi minimum napiga haya kwa siku. Ila usije ukaniiga kama bado unakula wali, utaondoka kabla ya muhula wako. Asante sana. Ninajua kuna wengine huenda kabla sijamruhusu ndugu yangu aweze kuuliza swali, nataka nieleze jambo moja hapa kwa haraka. Uliza wakati naliweka vizuri hapa.
Asante mchungaji. Ni wakati unataja vyakula vya protini hapo, umetaja tu hii maharage na nini, lakini sijasikia ukisema nyama. Sijui wewe unaisemeaje nyama, maana kuna ishu ya matengenezo na nini. Nyama unaisemeaje sasa?
Nimeisemea hapa. Labda kama alikuwa amesinzia kidogo. Jamani, sijaisemea hapa. Nimesema kwa wale ambao hawali nyama, tumeanza na habari ile ya protini ile ya mimea. Lakini kwa wale ambao wanakula, jiridhishe ya kwamba kweli ipo katika mazingira mazuri. Au nataka niseme ni haramu? Yaani iko hivi ndugu yangu, ukiangalia jinsi ambavyo idadi kubwa ya nyama ambayo zinaliwa kwa ujumla wake, ukiangalia jinsi anavyofugwa huyu ng'ombe mpaka anachinjwa, ni sumu tupu. Hata wengine ambao wanachinja pale, ukitazama vizuri, huenda amechomwa sindano, hata hawaangalii muda wake. Na wengine wana magonjwa lakini wamekwenda hivyo hivyo. Kwa nini sipendi kuikazia hiyo? Ni kwa sababu nikikazia tu pande huo mmoja utadhani kwamba mimea iko salama, lakini inahitaji ubalance. Hata mimea na yenyewe kuna sumu kibao ziko huko. Ndio maana nikasema jiridhishe kwamba chanzo chako ni nini? Ni halali kabisa, iko sawa sawa. Hata mimea usije ukakurupuka tu ukasema broccoli ni nzuri. Unaweza ukala broccoli ambayo imepigwa thiodani, ni sumu. Mayai nikasemea hapa, hakikisha hao kuku wako mazingira gani. Kwa kama bado unakula nyama, hakikisha umeridhika na chanzo cha nyama. Nimekujibu bwana. Kama bado unakula. Haya. Counsels on Diet and Food kwa wale wanaompenda Ellen White, ukurasa wa 366 paragraph ya 3. Naomba nisome kwa lugha ya mkoloni alafu nitakuja kuifasiri kidogo. Do not go to extremes in regard to the health reform. Usipitilize kwa habari ya matengenezo ya nini? Ya afya. Kuna watu wamepitiliza mpaka nywele zime, nakwambia tunatunza afya. Anasema usipitilize. Haya. Some of our people are very careless in regard to health reform. Baadhi ya watu wetu hawajali ukiongelea habari ya matengenezo ya afya. But because some are far behind, you must not, in order to be an example to them, be an extremist. Kwa sababu wengine bado wako nyuma, usije ukapitiliza ukawa mfano mbaya kwa kupitiliza. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapo, huyu jamaa alivyokuwa ananichokoza, ninajua kwamba kuna watu wengi sana wananisikiliza. Kuna watu ambao nakubali tafiti ninazozisoma. Nikikosea nikawa extreme, nimepoteza wengi. Maana atasema, anachosema ni sawa. Kwa hiyo lazima mimi nikisema mbele ya watu nihakikishe ninachokisema nipo kwenye middle ground, nisipitilize. Haleluya.
Kabisa. Kwa hiyo kuna mtu akisimama anakuambia hiki kabisa ni dhambi. Usije ukapitiliza. Kuwa makini, maana kuna wengine ambao utawadhuru. Anasema haya, nimalizie tu. Put into your diet something you have left out. It is your duty to do this. Get eggs of health fowls. Huyo ni Ellen White, eh? Hajakwambia usitumie mayai kabisa, lakini pata mayai ambayo ni yale ambayo yanapatikana katika vyanzo vile ambavyo ni vyenye afya. Use these eggs cooked or raw. Drop them uncooked into the best unfermented wine you can find. This will supply that which is necessary to your system. Haya mayai unaweza ukayatengeneza katika mfumo wa kupika au yakiwa mabichi, lakini mara nyingi tunakatisha tamaa mabichi, ndivyo anachokielezea hapa. Sasa mayai yapi ambayo mimi nasema ndio the best kwa ajili ya ubongo wako? Ukitaka kuyapika vizuri kabisa uenjoy, fanya hivi: chukua maji, chemsha, yachemke kabisa yale maji, chemsha kabisa, maji yamechemka kabisa. Chukua mayai, weka kwenye yale maji, hesabu dakika 7. Ikishafika dakika 7 tu, wakati yako pale ndani, yatoe. Ukiyatoa yale mayai, nenda kayaweke kwenye maji ya baridi, yapoe. Yakishapoa tu yale mayai, toa. Utakuta juu kwenye ganda la juu yamekuwa ni magumu, lakini kile cha njano ni tepetepe. The best. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Kesho nayo ni siku, tutaendelea. Na kanisa waje hapa mbele, wazee wa kanisa wakiwa wameshikilia lile box letu. Kwa kuwa kesho ni siku ya mwisho, wakati ule wa kipindi cha mwisho cha jioni, nitatoa muda wa kutosha kwa ajili ya maswali ya moja kwa moja. Kwa hiyo kama utakuwa na maswali ya moja kwa moja utauliza, lakini pia nadhani wale watu wa media kwa siku ya kesho watatusaidia tuwe na mtu mwingine ambaye atakuwa anasoma baadhi ya maswali ya watu walioko online, ili nao tutawapatia fursa ya kuweza kuuliza maswali. Wazee wa kanisa naomba washikilie hilo box. Mnaweza mkawa tu hata hapo hapo mlipo, kwa sababu ya muda wetu nitatumia muda mfupi sana, muda mfupi sana. Na wale watu wetu ambao ilikuwa leo tunawaona, nakumbuka kuna mtu mmoja aliyesalia jana, kama yupo nitamuona huyo peke yake leo, wengine tutaangalia siku ya kesho. Kwa yule mtu ambaye ulibakia jana hatujaonana, tukimaliza tu hapa straight njoo kwenye ofisi hii hapa ili tuonane. Wale wengine tutafanya kesho ili niweze na mimi kupata muda wa kujiandaa kwa masomo ya kesho, maana nahitaji pia muda wa kutosha. Tuombe. Ninakutukuza Mungu kwa neema yako. Asante kwa kuwa unatupenda na unatujali. Baba, tusaidie tuweze kutunza akili zetu, ubongo zetu, fikra zetu. Tumegusia mambo ya vyakula hapa ambavyo vinaathiri. Tumezungumza masuala ambayo wewe mwenyewe ulituambia tufanye kazi kwa bidii, lakini wakati mwingine tunakaa muda mrefu na kuathiri miili yetu. Tusaidie. Lakini kuna matumizi ya vitu ambavyo leo sijavigusa, kesho ndipo nitavisema. Vinywaji ambavyo vinaathiri ubongo na baadhi ya vyakula ambavyo ni hatari kabisa kwa ubongo. Tusaidie tunaposikia mafunzo haya tuweze kuchukua hatua. Lakini nakusihi kila anayefuatilia masomo haya, ikiwa amepitia msongo uliopitiliza, wewe ukampatia amani ili ukaponye ubongo wake. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.